Kuachilia mawazo ndani yako. Adui kuachilia mawazo ndani yako ya kujilinganisha na wengine. Adui anafanya kitu gani? Anaachilia mawazo ndani yako. Mawazo ya namna gani? Ya kujilinganisha na wengine, hasa wale wasiomjua Mungu lakini wamefanikiwa zaidi yako kimaisha. Nataka nirudie hapo kwamba shetani akitaka kuvuruga imani ya mtu anafanya kitu gani? Anaachilia mawazo ndani ya mtu. Mawazo ya namna gani? Ya kujilinganisha. Kujilinganisha na nani? Na watu wengine, hasa wale wasiomwamini Mungu. Kwenye kitu gani? Lakini wamekuzidi kimaisha, wana uwezo fulani ambao wewe hauna. Kwa hiyo haya ni mawazo ambayo Biblia inasema hivi, shetani anapita kwenye fikra za watu, kwenye mawazo ya watu. Huo ndio ulimwengu ambao shetani anapingana nao. Biblia inasema alimfuata Adamu. Alimfuata wapi? Hakumfuata tu kwenye bustani, alienda moja kwa moja kwenye mawazo yake, akazungumza naye. Yale maneno alipozungumza naye akamwambia ati mtakuwa kama Mungu, yalienda moja kwa moja kwenye mawazo ya kwenye akili zake, yakamshawishi na akaamini ya kwamba hiki kinachosemwa ndivyo itakavyokuwa, na sisi tunatamani kuwa hivi itakavyokuwa. Na adui alivyo ajabu, alikuwa anajua. Ndio maana tunasema shetani ana mikakati mingi sana, kwa sababu alijua akimfuata mwanaume hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo akaangalia kati ya mwanaume na mwanamke nani mwepesi ambaye naweza nikamshawishi, akamfuata mwanamke kwa sababu ana mbinu, ana ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo anaingia moja kwa moja kwenye mawazo yako, alafu anakupa maisha yako, anakupa kuyalinganisha na maisha ya wengine ambayo wamekuzidi uwezo kimaisha, lakini hawamjui Mungu. Alafu bahati mbaya, bila ya wewe kujua chanzo cha mafanikio yao, unajaribu kulinganisha maisha yako na yao bila ya kujua ni nini kimewafanikisha. Kwa sababu ukweli ni kwamba wako watu ambao wamekuzidi kwenye maeneo fulani fulani. Kuna watu wamesoma zaidi yako, kuna watu wana hela zaidi yako, kuna watu wana nyumba nyingi zaidi yako, kuna watu wana ndoa zilizotulia zaidi yako, kuna watu wana ofisi nzuri kuliko ya kwako, kuna watu wana vyeo vikubwa kuliko vya kwako. Sasa shetani anachofanya ni kitu gani? Anakuweka kwenye nafasi yake sawa na yeye. Anakuambia, ona, huyu amekuzidi cheo, amekuzidi, hana mashamba kama ulionayo. Akilima heka moja, shamba zima linazaa. Wewe ukilima heka moja unavuna tu robo. Lakini haji kanisani, hamwamini Mungu kama unavyomwamini Mungu. Zikiitwa semina unakuwa wa kwanza kuja, yeye haji. Jumapili hana muda, yuko shambani anafanya kazi. Anajaribu kukulinganishia, unaona maisha yake yako juu kuliko ya kwako. Ghafla huku ndani kunakuja kitu cha kujidharau na kujiona mnyonge. Kinakuja kitu cha kuona kwamba jitihada zako katika kumtafuta Mungu ni bure. Tayari kitu cha namna hiyo kishakuja ndani yako, tayari unajihisi duni, unajiona mdogo. Kwa hiyo na wewe unaanza kutumia mbinu kama yeye, za kuwa bize kama yeye. Jumapili hauendi kanisani, hauna muda wa kuomba, uko bize kama alivyo bize, ukifikiri utafanikiwa kama alivyofanikiwa, lakini hujui kuna madhabahu ya namna gani inamfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni lazima ukae ujue ya kwamba kujilinganisha kwa namna hiyo kunaua kitu cha kukuza imani yako, kunaua kitu cha kimungu ndani yako.
Kanisani umenuna. Mara ya mwisho nakumbuka ulikwepa ngumi ya baba pale pale mlangoni, lakini wenzako hata hawapigani, wenzako wametulia. Unajihisi duni, unaona jitihada zangu katika kumtafuta Mungu ni bure, hazina maana. Kwa hiyo unaamua kwenda kukaa meza moja naye, wakati mwingine kuzungumza naye ili angalau kutafuta anatumia njia gani katika kufanikiwa kwake. Sasa watu wengi sana wameacha imani walizonazo ambazo tumezipata kwa gharama kubwa kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 4, kwa mfano Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Luka sura ya 4 mstari wa 5 na mstari wa 6, Biblia inazungumza inasema hivi. Yesu akamjibu, tuanze mstari wa 4. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nipendavyo. Unajua Yesu alipokuwa anajaribiwa, shetani alimfuata, akamchukua, akampandisha mahali, akamwambia, unayeamka sinzia, unayesinzia amka. Akamwambia, ase, hebu angalia huku, kila kitu ni cha kwangu, hebu niabudu. Nataka kukuambia kitu gani? Si kila anayefanikiwa anafanikiwa kwa sababu anapiga magoti kwa Mungu. Hata shetani naye ana vitu vya kuwapa watu wake, sio Mungu wako tu. Kwa hiyo hii habari ya kulinganisha maisha yako na watu wengine, nyamaza kimya, shukuru Mungu kwa maisha ulionayo, songa mbele na Mungu wako. Lakini kwa mfano ukiangalia kile kitabu cha nataka nikuonyeshe hapa kwamba hii Luka sura ya 4 inaonyesha kabisa ya kwamba shetani naye ana uwezo wa kufanikisha watu kwa jinsi ambavyo mtu anatamani. Ana uwezo wa kufanikiwa kwa kumtegemea madhabahu za kipepo na kuzimu, wanaweza wakafanikiwa. Lakini pia nataka nikuonyeshe ya kwamba hata Mungu wako naye ana tabia ya kufanikisha watu naye. Kwa hiyo uchaguzi ni wako, ukautafute kwa Mungu wako au utafute kwa shetani. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa mfano sura ile ya 28, sura ya 28 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza mpaka wa 8, labda tuanze mstari wa 4 kwa sababu yanafahamika. Mstari ule wa 4 au mstari wa pili. Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama na wa mifugo na maongeo ya ng'ombe zako. Anazungumza, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo, na kadhalika na kadhalika. Kwa nini nimekuwasomea maneno haya? Nataka tu nikuonyeshe ya kwamba hata Mungu aliye hai ana tabia ya kufanikisha. Kuna watu wamefanikiwa si kwa sababu ya kutegemea miungu mingine. Kuna watu wamefanikiwa kwa sababu wanamtegemea Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Lakini pia kuna watu wamefanikiwa si kwa sababu wanamtegemea Mungu aliye hai, wanategemea miungu mingine ndio ambayo imewapa vitu walivyonavyo. Kwa hiyo unapojilinganisha na watu, tafuta kwanza chanzo cha mafanikio yao ni kipi. Usijaribu tu kujifananisha na jirani yako, hatufanani. Kila mtu ana baraka zake ambazo Mungu amemleta nazo hapa duniani. Usijaribu kulinganisha maisha yako na ya watu wengine. Usifikirie kwa sababu huna kitu alichonacho jirani yako Mungu hakupendi. Au usifikirie kwa sababu huna hiki wala kile, ukifikiria kwamba Mungu amekukasirikia au huna maana kwa Mungu. Ile kwamba Mungu anakupa haina maana kwamba anapendezwa sana na wewe. Ile kwamba Mungu amekunyima haina maana kwamba wewe ni mbaya sana mbele za Mungu. Lakini Mungu mwenyewe ana namna anavyogawa vitu vyake kwa namna inavyompendeza. Kwa usijaribu kulinganisha maisha yako na ya watu wengine. Tuna Soma Biblia, unaweza ukaona watu wanafanikiwa na wanakuja kanisani. Inawezekana kweli hamtegemei Mungu, lakini anafanikiwa kwa sababu ya madhabahu ambazo ziko kwenye familia. Wako ambao hawaji kanisani, wanafanikiwa, ni Mungu anawafanikisha, lakini siri iliyoko ni kwamba wako wazazi wao huko nyuma kwenye vizazi vyao ambao walitengeneza agano na Mungu la kutembea na Mungu, wakamheshimu Mungu mahali fulani kwenye maisha yao, wakasimama na Mungu mahali fulani kwenye maisha yao. Mungu akatengeneza agano nao, akawaambia hakika hamtapungukiwa chochote ndani ya familia yenu. Kwa hiyo yeyote atakayezaliwa kwenye hiyo nyumba ni mtoto wa kufanikiwa, hata kama hana Mungu, hata kama ana Mungu, anatembea kwenye mfumo wa mafanikio, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ni waanzilishi wa familia, waliachilia, walitengeneza agano na Mungu. Kwa hiyo wanafanikiwa kwa sababu ya agano walilonalo na Mungu. Ndivyo ilivyotokea, na tunaweza tukakuthibitishia kwa sababu hata Mfalme Suleiman alitenda matendo mazuri, lakini baadaye alianza kuabudu miungu mingine. Mungu akamwambia, nitararua ufalme wako kwenye vipande viwili, nitagawa ufalme wako mara mbili. Akamwambia, mmoja atachukua mtumwa wako Rehoboamu, mwingine atachukua mtoto wako anaitwa Yeroboamu. Kwa hiyo wakagawanya kwenye zile kabila 12, wakagawanya kabila 10 na kabila 2. Kabila 2 akapewa mtoto wa Suleiman. Kwa kawaida kabila zote zile alitakiwa apewe mtoto wa Suleiman, lakini Mungu akamwambia, nitagawa hizi falme na nitakuachia ufalme falme mbili, nitakuachia makabila mawili. Lakini akamwambia, sikuachii kwa sababu yako, ninakuachia kwa sababu ya Daudi baba yako. Lakini hakuishia tu hapo, akamwambia, lakini pia kuna neema iko kwa Daudi, siwezi nikaondoa ufalme huu kwenye kipindi chako, nitakuacha pamoja na kwamba umeharibu, lakini nitakuacha uendelee kutawala mpaka utakapomaliza, ndipo nitakapogawanya hizi tawala mbili. Hakumnyang'anya pale pale. Kwa nini? Alikuwa analindwa na agano ambalo Mungu alikuwa nalo na baba yake Daudi. Kwa hiyo kuna watu wanafanikiwa, hawana Mungu, wako kawaida, hawaabudu miungu mingine, wako tu hapo katikati, maisha yao hayaeleweki eleweki, lakini ukiangalia ni wanatembea kwenye baraka za vizazi vilivyopita ambavyo wazazi wao kuna mahali walimheshimu Mungu. Mungu akamwambia, sitawaacha, sijajua kizazi chako wewe kitazungumzwa namna gani, lakini unaweza ukatengeneza mazingira kizazi chako kikakumbukwa kwa sababu yako. Lakini pia hata agano tulilonalo Ibrahim naye, Biblia inasema hivi, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, hamjaimiliki hii nchi kwa sababu ni haki yenu, wala kwa sababu nyinyi ni watakatifu. Mlikuwa ni watu wa kunung'unika tu tangu mmeanza safari mpaka hapa mlipofika, ni watu wa kunung'unika. Akawaambia, nimewapa hii nchi kwa sababu ya makubaliano yangu na baba yenu ambaye ni mzee Ibrahim, ndio maana mmepata kumiliki. Okay, kwa nini nimezungumza mambo haya yote? Nimezungumza mambo haya yote kwa sababu nataka kuonyesha, ukianza kulinganisha maisha yako na ya watu wengine, haswa wale wasiomjua Mungu, imani yako inapotea. Na hayo ni mawazo ambayo shetani anayaingiza kwa watu, sio Mungu, shetani. Kwa hiyo ukianza kupata mawazo kama hayo, hakikisha unamkemea shetani haraka, na usijaribu kwenye maisha yako kulinganisha maisha yako na watu wengine. Simama mwenyewe na Mungu wako na imani yako, jipiganie mwenyewe bila kulinganisha maisha yako na ya watu wengine, la sivyo adui kuna kitu atakunyang'anya kikubwa sana cha imani. Mbinu ya pili ambayo shetani anaitumia.